Kamishna wa Madini Dr. Abdulrahman Mwanga ametoa rai kwa wachimbaji kutojihusisha na matukio ya kiuhalifu ikiwemo utoroshaji wa madini, akisisitiza kuyalinda na kuyatunza mazingira, huku akiahidi kuwa wizara itaendelea kushirikiana nao ili kuhakikisha sekta ya madini inakuwa na mchango kwa wachimbaji wadogo unaongezeka ili kuendelea kuchangia ipasavyo katika uchumi wa taifa.
Mnapotorosha madini ndio mnatorosha mapato ya serikali yenu. Mnapotorosha madini mnatorosha mapato ya serikali yenu na mnajiua, kwa maana ya kwamba serikali itakosa nguvu ya kutekeleza mipango ya kuwasaidieni nyinyi, ikiwemo labda mipango ya kuwapatieni fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi yenu, kwa kuwa fedha hizo mnawapelekea wengine kwenye nchi zao. Kwa hiyo mnapouza madini yenu kwa kutumia sheria yenu, maana yake ni kwamba mnaiwezesha serikali yenu kupata mapato yatakayowezesha kuwa na nguvu ya kuweza sasa kutatua changamoto zenu mbalimbali katika sekta ya madini, lakini na sekta nyingine ambazo ni muhimu. Kwa hiyo mtu anayetorosha madini ni mtu anayeiua nchi yake. Kwa hiyo nasisitiza tujiepushe na swala la kutorosha madini. Haitokuwa tu wewe umenufaika kwa siku mbili, bali utakuwa umeiua nchi yako, na imani hakuna Mtanzania yote ambaye yuko tayari kuiua nchi yake, sababu ukiua nchi yako utaenda kuishi wapi sasa? Kwa hiyo madini yetu tuyalinde kama slogan yenu mnayosema, lakini kuhakikisha kwamba tunazingatia kwamba wale wanaotorosha tunawasema ili serikali iweze kuwadhibiti, tuweze kunufaika na madini yetu. Vile vile swala la utunzaji wa mazingira, mazingira yakiwa mabaya hatutoweza kufanya shughuli yoyote ile. Kwa hiyo hata hapa tunaona kwamba tunapata hewa nzuri, tunapata mvuto wa mazingira mazuri, kwa sababu mazingira ni mazuri yanatufanya na sisi tujihisi vizuri, na hayo ndio maisha. Kwa hiyo tunapofanya shughuli za uchimbaji tuzingatie vile vile swala la kutunza mazingira yetu. Aidha, niwahakikishie na kuwaahidi kuwa wizara itaendelea kushirikiana nanyi kikamilifu kuhakikisha sekta ya madini inakuwa na mchango wa wachimbaji wadogo unaongezeka na hivyo kuendelea kuchangia ipasavyo katika uchumi wa taifa letu.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi kutoka vyama mbalimbali vya wachimbaji wa madini wadogo kutoka Shirika la Madini la Taifa STAMICO wameendelea kutoa shukrani kwa shirika hilo kwa kuendelea kutatua changamoto zao, huku akitoa baadhi ya maoni yatakayoleta tija katika sekta ya madini ikiwa ni pamoja na kuchangia pato la taifa kikamilifu.
Nchi pekee ambayo ina sheria inayolinda wazawa ni Tanzania peke yake. Nchi nyingine zote zilishagawanyika na wenyeji walishagawanyika. Kilichotokea kinasikitisha. Wageni walipata nafasi ya kupita kilaini tu. Kwa na sisi tukigawanyika mpaka usingizi tuje tutoke kwenye mgawanyiko huo, madini yetu yanaweza yakaenda kwa wageni yote, kwa sababu tutashindwa kufuata utaratibu, wenzetu watafuata utaratibu, sheria zitawalinda wakati sisi tunagombana. Mheshimiwa, unatupa mafunzo kama wadau, lakini naomba pia mafunzo kwa viongozi wa serikali za mitaa. Nadhani hawajui sheria ya madini. Wao nao wanasema wanaweza kugawa leseni, wataibuka na kodi nyingi tu ambazo wanabuni wao, lakini wanaamini kwamba hii sekta watu wanapiga faida tu. Lakini kuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta hii inachangia kwenye pato la taifa kwa damu.
Sisi pia vijana ndio injini ya shughuli zote sekta ya madini, ikiwa ni kwenye uchimbaji, uchakataji, uongezaji thamani, utoaji wa huduma. 85% ya watu wanaofanya sekta hiyo Iran ni vijana. Sasa vijana tunahitaji kushiriki ama kushirikishwa moja kwa moja kwenye fursa za uchumi wa sekta ya madini, tofauti na ilivyo kushikiliwa ama kuwakilishwa na wenye mitaji na wenye nguvu peke yao.
Kwa hivyo vijana nao wanaomba sasa ni wakati na wao wa kushirikishwa moja kwa moja, ikiwa ni kwa kuangaliziwa fursa za namna gani wawezeshwe ili waweze kuwa ni washiriki ama wanufaika wa moja kwa moja na sio wanufaika kupitia.
Tulikuwa na changamoto 13 wachimbaji wa chumvi, na katika vikao mbalimbali ambavyo tumekaa mpaka sasa hivi zaidi ya changamoto 7 zimetatuliwa moja kwa moja. Tunaishukuru sana wizara, na changamoto 3 zinafanyiwa kazi na changamoto 3 bado hazijaanza kufanyiwa kazi, lakini ni imani yetu kwamba kama wameweza kuzifanyia kazi changamoto 7 na 3 wanazifanyia kazi, tuna imani kabisa na hizi 3 na zenyewe zitafanyiwa kazi. Tunaishukuru sana STAMICO kwa kuweza, miongoni mwa changamoto zinazofanyiwa kazi ni pamoja na ombi letu la kutujengea kiwanda cha chumvi, na sasa hivi kiwanda kimefikia hatua nzuri, na kwa taarifa rasmi mpaka kufikia mwezi wa 5 mwishoni kiwanda kitakuwa kimekamilika.
Ni mafunzo yenye lengo la kuwajengea uwezo viongozi wa wachimbaji wadogo wa madini na wafanyabiashara wa madini yaliyoandaliwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO ili tu kuendelea kuweka umoja ambao utaleta tija kwa Wizara ya Madini na taifa kwa ujumla. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu.